Kitu kilichonileta mimi hapa sana sana, nimefurahishwa na Mheshimiwa Magufuli kwa kazi nzuri anazozifanya, nampa hongera sana. Lakini kwa sababu mimi sina kitu cha kumpa na wala sina uwezo hata wa kwenda kumshika mkono, mimi nimeona nije hapa nitoe zawadi kwa ajili ya matumizi ya ofisi. Kama ulivyoona, nimetoa dustbin kwa ajili ya matumizi ya ofisi, nimetoa chupa kwa ajili ya matumizi ya ofisi, na vile vile nimewapongeza watumishi wanaofanya kazi hapa. Hasa ndio kilichonileta mimi, nimekuja kumuunga Rais Magufuli kwa ajili ya watumishi wake hapa, wanafanya kazi nzuri, yeye mwenyewe anafanya kazi nzuri. Sisi kule Mwanza kule ametutengenezea barabara za lami, ukifika Mwanza wewe mwenyewe utafurahi. Kwa hiyo sasa mimi nikaona kwamba kama Vunja Bei nije nimuunge mkono, na sio kwamba nimekuja tu hapa kwa sababu ni ofisi ya CCM, hapana. Nimeenda sehemu nyingi. Upande wa TRA unaweza akafika labda ofisa wa TRA akakukuta labda unauza, umenielewa? Akaangalia mfano mauzo yako kwenye nani, akiona umeuza labda hela nyingi sana, yeye anaona umepata hela nyingi sana, anakwambia kodi unayolipa labda ni ndogo. Na ndio maana unaona wafanyabiashara wengi wanafanya nini? Wanalalamika. Umenielewa? Kwa sababu mtu mwingine, na mimi nawatolea tu mfano, unaweza ukauza jiko la gesi kama hili, labda umeuza 100,000, lakini siku moja bahati nzuri Mungu akakubariki ukauza labda majiko 10. Umenielewa? Si umeuza milioni. Sasa yeye anaweza akakuchukulia kwamba kila siku unauza labda milioni 1. Umenielewa? Hata kama ukimwambia kwamba hii inatoa matumizi nini, anashindwa kukuelewa. Ndio maana unakuta wafanyabiashara wengine anaamua kufanya nini? Kufunga. Wito wangu mimi tu kwamba labda watu wa TRA wawe wanasikiliza pande zote. Msikilize mteja wake anataka nini. Umenielewa? Asikimbilie tu kuona kwamba kwa sababu labda ameona kwenye karatasi yake au kwenye risiti kama hii. Kwa sababu mfano akija mtu wa TRA atataka umeuza ngapi leo kiasi fulani, ataangalia kwenye risiti kama nilivyotoa risiti leo hapa. Ataangalia kwenye risiti umetoa ngapi. Sasa ndio anakupigia mahesabu kwamba labda ni faida. Hata ukimwambia kwamba mimi faida yangu ni ndogo, anaweza saa nyingine asikuelewe. Kwa hiyo lazima tu akukadirie, na ndio hicho kitu kinachonani. Kwa hiyo labda tu waelewe kwamba mteja mlipa kodi anapokuwa anajieleza au anamsikiliza, unakuta mtu mwingine, mtu wa TRA ukimueleza kitu kama hicho anakuwa mkali. Umeelewa? Inabidi sasa ufuate jile anavyo.
Kabisa kumpongeza Bwana Shija kwa kutumia fursa ya kuhakikisha kwamba anakuja kufanya biashara makao makuu ya nchi. Sasa niwaombe pamoja na wafanyabiashara wengine kutoka nje ya nchi, kutoka ndani ya nchi, niwakaribishe jiji la Dodoma, kwa sababu Dodoma kuna fursa nyingi, kuna maeneo mengi, kuna biashara, kwa sababu sasa hivi kila kitu uchumi wa kati. Uchumi wa kati kumbe hautoshi, lazima pia tufikie uchumi wa juu. Sasa ni kwa namna gani? Ni kushirikiana sasa kati ya wafanyabiashara pamoja na serikali pamoja na wadau wengine kuhakikisha kwamba tunaendeleza hizi biashara kwa ajili ya uchumi wa kati wa nchi yetu. Lakini pia kama nilivyosema ni kwamba huyu ndugu yetu Bwana Shija Vunja Bei, yeye pamoja na promotion anayoifanya, pamoja na bidhaa anazouza, lakini kikubwa anatoa receipt.
Wana bei nzuri sana, reasonable. Wanaita sawa na bure, na ndio maana kumbe hili jina mimi nilikuwa sielewi, nilikuwa nasikia tu Vunja Bei, Vunja Bei, nikawa sielewi maana yake. Lakini rundo la vyombo leo ambavyo nimevipata kwa bei sawa na bure, mimi ningewashauri Watanzania katika kipindi hiki ambacho lazima uwe na budget. Awamu hii ya Mheshimiwa Magufuli ni lazima uwe ni mtu ambaye unapanga budget. Zile hela za kutosha watupa hazipo tena, lazima uwe unapata hela halali na uweze kuipangia budget. Kwa unaponunua vyombo kwa Vunja Bei, ni vyombo vinavyodumu, vinavyoishi na unavipata kwa gharama nafuu. Kwa mimi nampongeza, na nilichopenda anakupa na receipt ya kwenye friji, kumaanisha kwamba yani anafanya biashara yake halali na analipa kodi, na kodi ambazo tunakwenda kutulipia sisi akina mama hospitali,